Two, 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 two. Two, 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 two. Hallelujah. Hakuna mwingine tena Pakaria makuria makusa. Sema nasi Bwana jioni ya leo. Sema nasi Bwana jioni ya leo. Tuko tayari kusikia kutoka mezani kwako. Tuko tayari kupokea chakula ulichokiandaa kwa ajili yetu. Tuko tayari e Bwana. Sema na mioyo yetu sasa. Tuko tayari kusikia sauti yako e Bwana. Ikurama kuria mandolobosata. Umeinuliwa sana Bwana, umeinuliwa juu ya vyote. Unastahili sifa na heshima, unastahili nguvu na uwezo. Wewe ni jemedari wa vita, wewe ni mwamba ulio imara. Tumechagua kujificha kwako. Kwako kuna msaada wetu, kwako Bwana kuna msaada wetu. Ikorama kuria mandolobosaila. Pokea sifa na heshima Bwana, umejawa na nguvu na heshima. Wewe ni Mungu mwenye uweza sana. Asante Yesu, asante Yesu maana umetukuka. Asante Yesu maana umetukuka. Wewe ni mwema na mwaminifu sana. Asante Yesu.
Jioni ya leo tukiwa tunatembea na somo letu lile lile, tambua ahadi za Mungu kwa imani, nataka nikufundishe namna ya kujiungamanisha na Mungu unapotoa sadaka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kujiungamanisha na Mungu unapotoa sadaka kwa imani. Tambua ahadi za Mungu kwa imani. Ni namna gani unaweza kujiungamanisha na Mungu unapotoa sadaka zako kwa njia ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Waga natamani nitoe angalau kwa utangulizi kidogo kuhusu sadaka, kwamba sadaka ni nini. Sadaka ni kitu chochote chochote ambacho binadamu anakibeba katika ulimwengu wa damu na nyama kwa imani. Ngoja leo nikufundishe sadaka kidogo. Amen. Ili usikosee unapotoa sadaka zako. Kristo apewe sifa. Sadaka ni kitu chochote. Kwa nini nasema kitu chochote? Kwa mfano, tukiangalia mifano ya kwenye Biblia, watu mbalimbali waliowahi kutoa sadaka na wakawekwa humu kama alama ya kutufundisha sisi na kutusaidia wa kanisa la leo. Kuna mtu anaitwa Ibrahim. Yeye alitoa mtoto. Si nimekwambia ni kitu chochote ambacho kinashikika, sio kwa imani. Kumbuka, kwa imani havishikiki, ambacho kinashikika katika ulimwengu wa damu na nyama. Ibrahim alitoa mtoto. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Mtu mwingine ambaye alitoa sadaka na akawekwa ili sisi tujifunze kwake ni yule mwanamke Mshunami. Wasomaji wa Biblia wanafahamu kwamba yule mama yeye alitoa chumba cha kulala kwa ajili ya Elisha wakati ameenda kwenye utumishi. Lakini kuna yule mwanamke wa Sarepta. Bwana asifiwe. Hizo zote ni sadaka. Yule mwanamke wa Sarepta yeye alitengeneza mkate halafu akamlisha Eliya na Mungu akaikumbuka sadaka yake. Kuna mtu anaitwa Kornelio, halafu hakikusemwa kwamba ni sadaka gani alitoa, ila Biblia inasema sala zako na sadaka zako zimekumbuka. Ina maana alitoa kitu katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini kwenye Matendo pale pale kuna mwanamke anaitwa Dorcas. Bwana Yesu asifiwe, au Paa kwa jina lingine. Dorcas kazi yake ilikuwa ni kushona. Kwa hiyo akatumia kazi ya mikono yake ya kushona kuwavalisha watumishi madhabahuni pamoja na vitambaa vya madhabahu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu namna ambavyo sadaka ya Dorcas ilikumbukwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mtu anaitwa Habili.
ambaye yeye alitoa mazao, alitoa mifugo. Bwana asifiwe. Alitoa mifugo aliyokuwa anaifuga, akaitoa sadaka kwa Bwana. Kwa sadaka ni kitu chochote ambacho binadamu anakibeba katika ulimwengu wa damu na nyama kabisa, anakishika, lakini akiwa na imani ya kumpelekea Mungu asiyeonekana. Na ndiyo maana kwenye sadaka nyingi nchini kwetu watu wengi walitoa kulingana na makabila yao na namna walivyopatana. Bwana asifiwe. Kuna watu walichinja ng'ombe, kuna watu walipeleka unga, kuna watu walipeleka mafuta. Bwana asifiwe. Naongea sadaka in general bila kujali imekwenda kwenye madhabahu gani. Maana kumbuka, sadaka inapelekwa kwenye eneo linaloitwa madhabahu. Kristo apewe sifa. Eneo linaloitwa madhabahu. Na madhabahu ni eneo maalum ambayo jamii husika wanakubaliana kwa imani kwamba hapa patakuwa ni eneo letu la ibada, lakini wanatengeneza eneo la madhabahu. Kwa mfano sisi tumekubaliana vyombo vyetu vya sadaka vitakuwa hivi. Kwa hiyo hii ni madhabahu. Tukimaliza kutoa sadaka lazima tuilete wapi? Madhabahuni, eneo ambalo tumekubaliana, tukiamini kwamba sadaka tunayoitoa Mungu wetu yupo katika ulimwengu wa roho. Kuhani anapoipokea sadaka ataomba akisema, Baba, watoto wako wametoa sadaka na mimi kuhani naileta mbele yako. Kwa hiyo kwa imani, mwambie jirani yako, kwa imani tunaamini kwamba sadaka zetu zimepokelewa na Mungu. Kwa hiyo ukienda upande wa pili, nao walitengeneza madhabahu. Kuna watu walitengeneza madhabahu kwenye makaburi, kuna watu walitengeneza madhabahu kwenye miti mikubwa, kuna watu walitengeneza madhabahu kwenye milima. Inategemea na jamii husika wamekubaliana kwamba watatolea wapi sadaka. Wangapi wamenielewa? Bwana asifiwe. Kwa hiyo sadaka ni kitu chochote ambacho mwanadamu anakichukua kwa imani, halafu kwa imani yake ile ile anatembea na ile sadaka, anakwenda nayo madhabahuni. Akifika madhabahuni anaitoa ile sadaka kwenye madhabahu kwa imani, akiamini kwamba katika ulimwengu wa damu na nyama ameitoa madhabahuni, lakini katika ulimwengu wa kiroho kuna Mungu atakayepokea sadaka. Na kumbuka, kwenye ulimwengu wa roho miungu wako wawili tu, Mungu Jehova na Mungu Shetani, isipokuwa wana matawi. Kama vile Jehova tunavyomwabudu, yeye ana nafsi zake tatu: Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tukileta hapa, tunaamini Utatu Mtakatifu utashughulika na maisha yetu. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa upande wa pili yuko shetani anatawala, lakini na yeye ameweka nafsi zake. Kuna mapepo, kuna mizimu, kuna majini, kuna wachawi, vibwengo na kila kitu. Vinakaa kwenye makaburi, vinakaa kwenye mawe, vinakaa kwenye nyumba za waganga wa kienyeji. Sadaka inaweza kuwa damu ya mtu. Roho Mtakatifu ananikumbusha na hiki. Bwana asifiwe. Unabisha nini? Kagua mwili wako, una chale ngapi? Au nafikiri zilichanjwa tu? Hujajua kwamba mganga alikuwa anataka alama kutoka mwilini mwako kwa kutumia sadaka ya damu yako. Jifunze kitu wakati wa sadaka ya Karmeli. Wakati Eliya amemwambia Ahab, tukutane Karmeli kwenye sadaka, kitabu cha Wafalme.
Wale jamaa walianza kumuita Mungu wao, hakuitika. Walipoona hajaitika, wakachukua mawe wakaanza kujichanja. Walikuwa wanatafuta nini? Sadaka kwa miungu ya Baali. Yaani una chale ambazo hujazikomboa, uwe na uhakika zitakukwamisha, kwa sababu zilikuwa sadaka wakati unakatwa. Kwa sadaka ni kitu chochote ambacho binadamu anaweza kukitoa katika ulimwengu wa damu na nyama kwa imani, akiamini kwamba yuko Mungu atakaye pokea sadaka yake. Lakini sadaka inapotolewa, uwe na uhakika lazima itoe majibu kutoka kwa Mungu aliyepokea sadaka kwenda kwa mtoa sadaka kulingana na imani yake. Haleluya. Ndio maana uwaga napambanaga kusema hivi, jitahidi. Hata kama viongozi tukikwambia kwamba leo tunatoa mchango kwa ajili ya kununua maji ya wageni, yaani maadamu ni kanisani, ndani yako usikubali kwamba huu ni mchango. We jiambie, Bwana Yesu, hii mimi sijatoa mchango, mimi nimetoa sadaka. Bwana asifiwe. Kwa nini? Nina watoto wangu wako shule wanahitaji ulinzi. Sio kama unanielewa. Nina watoto wangu wako shule wanahitaji ulinzi, kwa sababu nguvu za giza zinapambana kuharibu watoto shule. Kwa hiyo ninahitaji ulinzi wa watoto wangu kupitia sadaka hii. Usitoe mchango, kwa sababu kuna majibu yatokanayo na sadaka. Na ndio maana leo watu wengi tunakwama kuvuka, kwa sababu sadaka ambazo baba zetu walizitoa bado zinatushikilia, kwa sababu zilileta majibu kutokea kwenye ulimwengu wa kiroho. Baba anabeba sadaka anapeleka kaburini. Akifika kaburini wote mnatajwa, namuita Happy, namuita fulani, namuita na fulani, waje hapa kwenye ibada, kwenye ulimwengu wa kiroho. Kuna maneno waliyasema wakati wa kutoa sadaka. Kwa anapowaita kwenye ulimwengu wa kiroho, uwe na uhakika ile sadaka itashikilia kizazi cha kwanza, itashikilia kizazi cha pili, itashikilia kizazi cha tatu, itashikilia kizazi cha nne. Anza kutafakari kwenye kizazi cha kwenu, sadaka ya mwisho kwenye maagano ya shetani ilitolewa lini? Na inawakamata kwa kiwango cha namna gani? Sadaka lazima itembee na majibu kwa aliyetoa sadaka. Umepeleka sadaka kwa mizimu. Kwani wewe unafikiri kwa nini ukienda kwa mganga hakutibu bure? Akikosa kuku, akikosa mbuzi, atakupiga chale, ili mradi tu uache alama itakayomkumbusha shetani kwamba huyu ni wa kwangu. Mara ngapi tunaingia kuombea watu katika ulimwengu wa kiroho, mapepo yanalipuka, yanakwambia yeye mwenyewe alikuja kwa mganga, damu yake ikachukuliwa. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Fahamu namna unaweza kujiunganisha na Mungu unapotoa sadaka kwa njia ya imani. Jambo la kwanza, unganisha. Nitakufundisha mambo kama matano hivi, na Mungu anipe neema na hekima ili twende kwa haraka. Jambo la kwanza, unganisha moyo wako na sadaka yako. Jifunze kuunganisha moyo na sadaka unazotoa, kwa sababu Mungu haangalii sadaka inayotolewa. Mungu anaangalia moyo unaotoa sadaka. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 16, Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Kristo apewe sifa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Mungu anaangalia moyo unaotoa sadaka, sio sadaka inayotolewa. Kwa hiyo pointi ya kwanza, jifunze kuunganisha moyo wako na sadaka unayotoa. Mungu alipoangalia dhambi ya mwanadamu, alichokifanya kwanza ni kupenda ulimwengu. Kwa hiyo alipoupenda ulimwengu ndio anaachilia sadaka. Asingeupenda ulimwengu, asingeruhusu mwanaye aje kufa duniani. Kwa hiyo kwanza kilichoanza ni moyo wa kupenda, halafu ndipo sadaka ikafuata. Usitoe sadaka ili uonekane na watu. Toa sadaka kwa sababu moyo umependa kutoa sadaka. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kinachoanza pale ni moyo wa kupenda. Kwa uwe na uhakika sadaka inayotolewa baada ya kupenda itakuwa ya kutoka ndani, tena itakuwa ya dhati, sio ya kushinikizwa. Kwa siku zote unapotoa sadaka zako, angalia moyoni mwako kunasemaje. Kristo apewe sifa. Anasema hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Moyo, lengo ni kumkomboa mwanadamu, lakini kilichotangulia ni upendo. Kwa ule upendo wa Mungu ulipokuja kuungamanishwa na sadaka iliyotolewa, mimi na wewe leo tuna haki ya kuingia pafalme au patakatifu pa patakatifu kwa sababu ya sadaka ya upendo. Isingetolewa kwa upendo, kumbuka tulikuwa tumetengwa kati yetu na Mungu na pazia la hekalu. Wasomaji wa Biblia wanafahamu. Lakini upendo wa Mungu aliopenda ulimwengu ulitangulia kwenye moyo wa Mungu. Kwa anapoiachilia sadaka, anaiachilia kwa moyo wa dhati. Na ndio maana leo wengine tuko Bunda, haisingekuwa rahisi. Nilikuwa na sababu gani ya kunifanya nije hapa Bunda? Sadaka ya upendo. Unganisha moyo wako na sadaka unayotoa. Hakikisha sadaka unayoitoa inasema ndani yako. Kristo apewe sifa. Lakini Injili ile ya Luka sura ya 12 na ule mstari wa 34. Yesu Kristo apewe sifa. Injili ya Luka sura ya 12 na ule mstari wa 34, Biblia inasema hivi: kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo itakapo kuwepo na mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa kuwa hazina yenu ilipo, ndipo utakapokuwa ama itakapokuwa na mioyo yenu. Bwana apewe sifa. Jifunze kuunganisha moyo wako na sadaka yako, kwa sababu mimi nikuulize swali, kwa nini sadaka walizotoa baba zetu mpaka leo zina uhalali kwenye maisha yetu? Kwa nini? Ulishawahi kujiuliza kwa nini sadaka ambazo baba zetu walitoa kwenye matambiko mpaka leo zinatushikilia? Ukiingia kuombea mtu, limzimu linalipuka linasema sadaka Nani alitoa? Babu yake. Ya nini? Ya ng'ombe. Ile sadaka ilitolewa kwa moyo, ikaunganisha moyo wa mtoa sadaka na moyo wa mpokea sadaka. Kwa ilipounganisha, ikauchukua moyo wa mtoa sadaka ikauweka kwenye madhabahu ya mpokea sadaka. Kwa hiyo moyo wako utakaa kwenye hiyo madhabahu ambayo imepokea sadaka. Kwa hiyo saa wanatafuta kurejesha majibu ya mtoa sadaka, wanauangalia huu ni moyo wa nani? Wa Happy. Alitoa hii sadaka, okay. Malaika Gabriel, huyu mama ana watoto wanasoma, peleka majibu ya watoto wake. Kwa nini? Moyo umekaa mahali ambako sadaka ilipokelewa. Ulipeleka kwa waganga sadaka, uwe na uhakika uliacha moyo kwa waganga. Ulipeleka sadaka kwenye mawe, uwe na uhakika uliacha moyo kwenye jiwe. Kwa nafikiri kwa nini watu wanapata shida sana kukua kiroho? Kwa mfano, mahali mioyo ilipelekwa kwa sababu ya sadaka imebaki huko, kwa sababu sadaka ilitolewa kwa moyo wote. Kwa madhabahu inadaka ule moyo, inakaa nao. Ukitembea namna hii, Kristo apewe sifa. Bwana asifiwe. Madhabahu inakujua, huyu ni wa kwangu, kwani sadaka, huyu ni wa kwangu, kwani mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwa. Kwa popote unapotoa sadaka, uwe na uhakika umebeba sadaka ukapeleka kwa mjane, ukapeleka kwa yatima. Unaliangalia tu neno kwamba okay, neno linasemaje? Mungu ni baba wa wayatima, sio na mume wa wajane. Kwa hiyo namwambia okay, kwa hiyo Mungu anakaa kwa mjane. Sasa ninaibeba hii sadaka kwa mjane kwamba Mungu, nimekuletea hii sadaka, pokea. Hujampelekea mjane, umempelekea uliyetaka apokee sadaka. Kumbuka sadaka itatumiwa na mjane, lakini anayetakiwa kuleta majibu ni mume wa mjane, ambao ndio madhabahu. Maana yeye amesema kwenye maandiko kwamba yeye ni mume wa mjane, yeye ni baba wa yatima. Kwa hiyo umebeba sadaka ukaipeleka kwa yatima, uwe na uhakika umetengeneza madhabahu. Nani anakaa hapo kwa yatima? Yeye ni baba wa yatima. Unaisemelezeshea sadaka yako kwamba Baba, umesema mahali hazina yangu ilipo ndipo na moyo wangu utakuwa. Huyu ni mjane, ni mtoto wako kulingana na neno lako, maana unaliangalia neno ili upate kulitimiza. Na ileta hii sadaka kwa yatima, nikukute wewe kwa yatima ili upokee sadaka. Uone kama Mungu hajaingilia kati kwenye mambo yako. Tatizo unatoa sadaka bila neno, unatupiaga. Mwambie jirani yako, unatoaga sadaka unatupiaga. Kristo apewe sifa. Biblia inasema mahali hazina ya mtu ilipo ndipo na moyo utakuwepo. Wangapi hapa wana akaunti za benki? Bwana asifiwe. Hivi kwa mfano tu ukasikia kesho benki zote zimefungwa na hela za waliokuwa na hela kwenye hizo benki zimepotea, hivi hali inakuwaje? Bwana asifiwe. Ukasikia tu benki zote zimefungwa na wale ambao walikuwa na hela zao kwenye akaunti za benki zimepotea. Unajua mioyo ya watu wengi iko benki. Nakumbuka kuna kipindi kuna mtumishi alituanzishiaga maombi ya watu ambao wanadili na huduma za kifedha. Mimi ofisini kwangu ni wakala wa huduma za kifedha. Yule mtumishi akasema, sikilizeni niwaambie, yaani ninyi mliookoka ambao mnafanya kazi na fedha, kimsingi mnafanya na mioyo ya watu. Na ndio maana mtu anabeba milioni 30, misimbazi 30 milioni, Anazileta kwenye dirisha lako, wewe ni wakala. Kwa hiyo amekuletea moyo ujue. Bwana asifiwe. Anakuachia milioni 30, alafu wewe unampa kakaratasi kadogo tu kameandikwa imethibitisha umeweka milioni 30. Anaondoka pale ana furaha kweli, nimesha deposit hela. Yaani amekuachia moyo wake wote pu. Kwa yule mtumishi akasema, ni mtumishi mkubwa kwenye nchi, akasema ninachowaambia watu ambao mnadili na hizi kazi za kifedha, mnaweza kuikamata mioyo ya watu na mkageuza mifumo kwenye nchi na mahali ambako mnakaa, kwa sababu mtu akileta fedha amekuletea moyo. Akikuletea moyo wewe unaanza kusema na moyo wake, Bwana Yesu nakushukuru, huyu ni tajiri, ameniletea moyo wake na mimi ninausemesha kwenye ulimwengu wa kiroho. Kama hizi fedha zimetokana na matambiko, ninaachilia damu ya Yesu. Kwani kakuletea moyo, kwa hiyo unaweza kuusemesha. Kristo apewe sifa. Mahali palipo na kitu cha mtu, uwe na uhakika ndiko moyo wake unakaa. Nasema uongo? Kuna watu wana vibubu vyumbani. Kristo apewe. Yaani akitembea namna hii barabarani, akili yote iko kwenye nini? Ndiko moyo uliko. Ukimkopesha mtu, yule mtu haondoki hapa moyoni. Kila ukitembea unawaza, ila mimi namdai fulani hela zangu, hebu ngoja nimpigie karapapa, ndugu ndugu, Kwa nini? Moyo, mahali hazina ya mtu ilipo ndio na moyo wake unakaa. Moyo wako hauwezi kukaa mbali na kitu chako, mbali na hazina yako ilipo, haiwezekani. Kwa unapopeleka sadaka zako madhabahuni, kaa ukijua umepeleka moyo wako. Kwa hiyo kama umeenda kwa mganga, na mganga utakuta eti kuna watu wengine unaongea nao, halafu anakuambiaje, ulivyoenda kwa mganga ulitoa na sadaka? Nitoa 2000 tu. Kwani 2000 ni nini? Tena wakati mwingine utakuta ndo hiyo hiyo alikuwa nayo, hana nyingine. Akaibebea, mtumishi, nilitoa shilingi 2000 tu, lakini mganga akanichanja na chale. Umeacha moyo, maana kile kitu ni cha kwako. Kwa hiyo hata ukitembea unajua kabisa kwa mganga nimeacha 2000, umepeleka moyo. Hakikisha unatoa sadaka zako kwa moyo, kwa sababu mahali sadaka yako ilipo ndio na moyo wako utakaa. Haleluya, haleluya. Kristo apewe sifa. Pointi ya pili. Leo sikai sana kwenye pointi moja. Amen. Pointi ya pili, imani itoayo sadaka inatokana na kile, yani fahamu ya kwamba imani inayotoa sadaka inatokana na kile ambacho mtoa sadaka anakiamini. Haleluya. Fahamu ya kuwa imani inayotoa sadaka ni lazima itokane na kile kitu ambacho mtoa sadaka anakiamini. Ukiona mtu amebeba sadaka akapandisha kwenye ule mlima kwenda kutambika, usimdharau. Ndicho anachokiamini. Bwana asifiwe. Ukimwona mtu leo amebeba sadaka ameenda kwenye makaburi, ndio imani yake ipo huko. Ukiona mtu anaenda kwa waganga, wewe uliyeokoka hujafanya kazi sawasawa ya kumwambia ubaya wa kwenda mlimani, ili asiamini mlima, aamini unachokiamini wewe. Kwa yeye anachoamini ni mlima, yeye anachoamini ni kaburi. Yule mwanamke pale Samaria, wakati amekutana na Yesu pale kisimani, Yesu anamsemesha na sisi ibada zetu Milimani, kwa sababu kule ndio kuna kitu ambacho tunakiamini. Kwa kaa ukijua sadaka yoyote inayotolewa ni lazima ietembee sambamba na imani ya yule mtu anayetoa, yani kile anachokiamini ndicho kitakachomsukuma kumtolea sadaka. Kama unamwamini Mungu Jehova, msukumo wake utakuja kutokea kwake, kwa sababu ndicho unachokiamini. Lakini angalia madhabahu zinavyotutesa. Kuna watu wako kanisani wanatoa sadaka kanisani, na kesho wanatoa sadaka kwa miungu. Ipo sana tu. Kwa hiyo anasema anamwamini Mungu, anatoa sadaka. Akienda kwa matambiko, anaamini matambiko, anatoa sadaka. Waibrania 11 mstari wa 4. Waraka kwa Waibrania sura ya 11 na ule mstari wa 4. Biblia inasema hivi: kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa, angali akinena. Bwana asifiwe. Kwa imani Habili alimtolea Mungu sadaka kwa imani. Kumbuka tunajifunza somo la imani. Kaini alitoa sadaka na Habili alitoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio Biblia inavyosema? Iliyo bora kuliko ile ya Kaini. Kaini alitoa sadaka na Habili alitoa sadaka. Halafu Mungu akaitakabali sadaka ya Habili kuliko sadaka ya Kaini. Kumbe hata leo sio kila anayetoa sadaka basi Mungu anaitakabali. Na ndio maana malalamiko ni mengi sana kwa watoa sadaka. Sadaka nimetoa, kufunga nimefunga, mbona huyo Mungu simuoni? Kaini alitoa sadaka kabisa, halafu mbingu zikaitema. Bwana asifiwe. Uwe na uhakika kuna principle ilikosewa, kuna kanuni aliikosea Kaini, na ndio maana mbingu zikaikataa sadaka ya Kaini. Imani inayotoa sadaka lazima itokane na anachokiamini mtoa sadaka. Alichokiamini Habili, Bwana asifiwe, kiko hapa. Anasema kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Alitoa kwa moyo, pointi ya kwanza ile. Akajiungamanisha na Mungu kwenye sadaka, akamshuhudia Mungu kwamba kwa kweli Mungu yupo, acha nitoe. Akajilipua. Kuna watu waga wanaleta sadaka kwa sababu imetangazwa na kiongozi, lakini si kwamba wanajua wanayemtolea sadaka ni nani. Na hili ni tatizo kubwa sana kwenye kanisa, watu kutoa sadaka bila kujua anayepokea sadaka yao ni nani. Na ndio kitu kilichomgharimu Kaini. Biblia inasema Mungu akashuhudia. Kwa hiyo kimsingi imani ya Habili ilimshuhudia kwanza Mungu, ikamjua Mungu alivyo, ikamfahamu kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa anapopeleka sadaka ameshajiungamanisha kwenye ulimwengu wa kiroho. Kwa akatoa sawa sawa na alichokisikia. Kwani mara ngapi mtu anakuja hapa amepanga leo Kuna dada mmoja siku nilikuwa namhudumia, akanambia, mtumishi, naweza nikatoka nyumbani nimepanga 10,000 10,000 kwenye wallet. Nimesema kabisa hii ya bahasha kule KKT kwetu sisi tuna bahasha nyingi nyingi. Hii ya bahasha labda ya jengo, hii ya bahasha ya utumishi, hii ya bahasha. Anasema nikifika kanisani moyo unahama, natafuta change. Moyo unaniambia amna, hizi hela nyingi sana unatoaje? Kwa unazipunguza. Baada ya 10,000 10,000, mtumishi nikwambie ule ukweli, nitaweka 2,000 2,000 au 1,000 1,000 kwenye bahasha. Kumbuka sauti ya kwanza alipanga mwenyewe hizo hela, akazibeba kaenda nazo na kanisani kwamba hizi ndizo nitakazotoa. Anafika kanisani, akili inamwambia hamna, nyingi hiyo itarudije? Akapunguza. Na ndio mchezo aliofanya Kaini, akakosea maelekezo. We jiulize kwa habari ya mtu ambaye anakuja kanisani, halafu sadaka ikitangazwa anasubiri watu wote wanatoa sadaka, anamuita mzee wa kanisa, anampa 5,000. Njoo, naomba nichukulie change. Hivi alikuja amejipanga kutoa sadaka huyo? Eh? Si amekuja tu kama amekuja. Naomba nichukulie change. Niliwahi kuambia watu mahali hapa, mwe mnaona aibu, mnamuomba Mungu change. Hivi unajua kwa nini nimesema unamuomba Mungu change? Hey, imani ni kitu cha ajabu sana. Hiki si ni kikapu cha sadaka, na tumekiweka wakfu kwa maombi kwamba hii ndiyo mikono ya Mungu. Mungu si ni roho, hayupo mwilini. Halafu tukakubaliana kwamba tunatoa sadaka kwa nani? Mungu hayupo mwilini, lakini tumemtengenezea sisi mikono, kwamba Mungu weka mikono yako humu ndani, sisi tunaleta sadaka kwenye mikono yako. Kwa hii ndo mikono ya Mungu. Umemletea sadaka, umeweka humu pa kwenye mikono ya Mungu. Halafu unatokea huko ulikotoka unakuja, Mungu we, naomba change. Kwani mimi nimesema uongo? Hebu jaribu kujitafakari. Waga unamuomba nani change? Mzee wa kanisa, Mungu? Tumekuja kwa imani kanisani. Kwani kilichotuleta hapa kanisani nini? Si ni imani? Nilikwambia toka siku ya kwanza wakati naweka msingi kwamba mambo ya imani ni ujinga ujinga fulani hivi. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo wewe kwenye imani yako unachokiamini kwamba huu ni mkono wa Mungu uko hapa, umekinga kupokea sadaka za watu. Halafu wewe unatoka ulikotokea huko unakuja kwa Mungu, naomba uniazime change. Kosa lingine ambalo tunalifanya, kwa nini sadaka zetu hazipokelewi? Huyu mtu aliyeleta 1,000 ameinenea kwamba Baba, 1,000 yangu hii nataka nikutane na wewe. Anamletea Mungu, anaweka kwenye mikono ya Mungu, si ndio eh? Na mwingine na mwingine na mwingine. Halafu mwingine anaumwa kansa, utabeba na magonjwa. Anaumwa kansa, kwa hiyo ameisemesha sadaka ibebe kansa. Kwa hiyo ameiweka kansa kwenye sadaka, kwamba Mungu, kansa hii ninayoumwa naiweka kwenye sadaka. Anaileta kwa Mungu, anaiweka kwenye kikapu cha sadaka. Ukiiangalia kwenye damu na nyama ni hela, lakini rohoni imebeba kansa. Sasa wewe na kihelehele chako, naomba change. Unachukua yenye kansa, unachukua yenye ukoma, unachukua ya yule anayetaka mtoto wake afaulu, halafu unaleta ya kwako ambayo hata kuisemea hujaisemea. Utabeba magonjwa yasiyokuhusu. Bwana asifiwe. Hamna kitu kibaya ambacho kinatunyima baraka kama Kaini Kuja kuomba sadaka ambayo mwenzio kashaitamkia, kashainenea. Utabeba ukoma uende, alafu unashangaa unafanya kazi, kazi haziendi. Kumbe umebeba roho ya mtu ambaye mwenzio amekwama, akaisemelezesha ile sadaka, akaileta madhabahuni ili ije ipambane na madhabahu. Wewe umeibeba, umekwenda nayo nyumbani kwako. Matokeo yake unajibebesha wewe matatizo ya mtu mwingine. Watu eti hey. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatukwamisha Wakristo. Habili akatoa kwa moyo. Kwa nini? Alimjua Mungu anayemtolea sadaka. Alijua kabisa kwamba atambariki. Jifunze kitu kwa Ibrahim. Bwana asifiwe. Mwanzo sura ya 14 pale. Yaani ni hivi, Ibrahim alipoambiwa swala la kumtoa mtoto, kwa sababu alimjua Mungu kwa imani, Biblia inasema hakusita, akambeba Ibrahim Isaka mpaka milima ya Moria. Nakumbuka kwenye Agano la Kale, ukitoa sadaka ni unachinja, unateketeza. Akambeba Isaka kwa imani. Kumbuka Mungu amesema hivi, nitakupa mtoto wa agano. Katoto kenyewe kamezaliwa uzeeni. Huko huko uzeeni Mungu anasema nitolee sadaka. Kama umjui Mungu utakwepa. Jiulize, Mungu ameshakusemesha mara ngapi kwenye sadaka na ulikimbia? Jiulize, Mungu ameshakusemesha mara ngapi kwa habari ya kutoa sadaka ukasema hela yenyewe nilonayo ndo hii tu, alafu nitoe. Mwanamke wa Sarepta alikuwa na konzi moja ya unga na chupa moja ya mafuta. Mvua imegoma kunyesha, hakuna chakula. Mungu anamwambia tengeneza mkate kwa ajili ya Eliya. Kwa sababu mwanamke wa Sarepta aliisikiliza sauti ya Mungu sawasawa. Eliya anafika anamwambia, ndugu, nina konzi moja, tuna chupa moja ya mafuta, napika mimi na mtoto wangu tule tukafe. Alafu mtumishi anamwambia niandalie kwanza mimi, alafu nile. Hakusita. Kwa nini? Alimjua Mungu wa Eliya. Mara ngapi Mungu amekusemesha sadaka na ukaescape? Kwa nini? Hakuna mtu anayekuona. Hujajua tu tabu uliyoitengeneza baada ya ile sauti ilipokuja kwako, alafu kufanya kama vile sauti ilivyokuja. Mwanamke akapika mkate akampelekea Eliya. Eliya alipokula, Biblia inasema kila akichota unga debe alikauki, kila kimimina mafuta, mafuta yaishi, kila akichota unga, mpaka mvua zikanyesha, chakula kingine kikaja. Wakati mwingine tunaponzwa na mazingira tuliyopo. Swala la kutoa sadaka ni mtambuka sana, ni mtambuka mno, linahitaji imani ya kijinga fulani. Na ndio maana upande wa pili, niliwahi kuhudumia mtoto wangu mmoja. Hili tena naliongea kwa ujasiri kabisa. Bwana asifiwe. Alijiunga Freemason kwa sababu mke wake alikuwa mwombaji mzuri. Yule mama akapambana. Nakumbuka nilipigiwa simu saa 8. Baba ametoka kwenye vikao, kikao kimemshinda, akafika nyumbani akaingia chooni akazima. Yule mama ananipigia simu saa 8. Tukaanza kuomba kwenye simu, akapata ufahamu. Nikamwambia mwache alale. Ndio binti ananielezea, mama, nilikuwa sizielewi nyendo za mme wangu. Ikifika saa 6 anatoka, anarudi alfajiri. Jumatano, Ijumaa na Jumamosi, mara 3 kwa wiki. Kwa hiyo nikaendelea kuomba nao wakiwa mbali. Baadaye nikaenda kwenye ule mji. Bwana asifiwe. Kwa sababu ya muda, ngoja nikatishe habari. Mwisho wa zoezi zima ulipofika, aliambiwa atoe sadaka. Kwa nini? Anataka utajiri. Sadaka gani? Yule aliyemshawishi akamwambia tafuta milioni 14. 14 hakupata, akapata milioni 7, na zenyewe akakopa.
Saa ya kutoa sadaka, akaitoa ile sadaka. Aliniambia, mama, ukiwa kwenye kikao unakaa kama hivi mlivyokaa darasani, alafu kule mbele kuna TV ina display. Nikaambiwa subiri majibu, na sadaka unaziweka kwenye kakitu kako pale, unatumbukiza afu zinazungurushwa, zikazungushwa. Zilipozungushwa, wakati nimekaa nasubiri majibu, majibu yakatokea, fulani fulani, sadaka yako imekataliwa. Kwa nini? Ndogo haitoshi, ongeza na sadaka ya damu. Wakati anaingia aliambiwa hakuna kafara la damu, lakini ameshatoa milioni 7 zimemezwa na mashine. Akaambiwa hizi haziwezi kurudi, ila ongeza na coverage ya damu. Yule kijana anasema, mama, nilikuwa na mtoto wangu ambaye nilimzaa kabla sijafunga ndoa na mke wangu. Anaishi mkoa mwingine na mimi naishi mkoa mwingine na mke wa ndoa. Nikamwandika, nikampeleka kwenye madhabahu ya sadaka. Kuna madhabahu anakwambia mama, kadude kazuri kametengenezwa, ukitumbukiza tu kama vile mfuniko unajifunua, krrr, unazungusha sadaka inatumbukia. Nikaipeleka kwenye madhabahu ya sadaka. Ilipotumbukia kwenye madhabahu ya sadaka, nikaambiwa subiri. Majibu yakazungushwa, halafu baadaye majina yakatokea kwamba sadaka ya mtoto niliyetoa imekataliwa. Anayetakiwa kutolewa sadaka anaambia, mama, ilikuja sura ya binti yangu wa kwanza kwa mke wa ndoa na sura ya mama yangu mzazi. Halafu akaambiwa hivi, kati ya hawa wawili chagua mmoja, huyo ndiye anayestahili. Okay, ulimwengu wa roho ulimjua, uliwajuaje? Anaambia mama, ni kama TV, naiona kabisa sura ya mama yangu mzazi na sura ya binti yangu wa kwanza kwa mke wa ndoa, ambaye mimi sikutaka kumtoa, nilitaka kumtoa kwa yule ambaye nilimzaa kabla sijamuoa huyu. Yule kijana anasema nikasema hapana. Na ndio hiyo siku sasa atoke anakimbia mpaka nyumbani kwake, akafikia chooni akazimika. Hatujapambana pepesi, tumepita pagumu sana kumfungua yule kijana. Tumepambana na vitu vigumu sana hadi leo kufika anapofika. Ulimwengu wa roho wa shetani huwaga unataka sadaka inayouma. Yule kijana siku mke wake anashuhudia, anasema, wapendwa, mimi leo ningeonekana naendesha magari ya kila aina, nina majumba na kila kitu, lakini ningekuwa nimeruhusu mtoto wangu ametolewa kafara au mama mkwe wangu ametolewa kafara. Yule binti alipambana hadi kuhakikisha anaponya uhai wa mtoto wake na uhai wa mama mkwe wake. Mtoa sadaka ni lazima afahamu na amwamini Mungu anayempa sadaka. Hutaona uchungu. Yeye alikimbia. Swali langu, wangapi hawajakimbia? Kwa unafikiri hawapo? Yeye alipona na tukapambana kuomba parefu sana. Wangapi wameingia na wametoa kafara mama zao na watoto wao? Niliwahi kuhudumia binti mmoja, baba yake ni mfanyabiashara mkubwa sana. Haikuwa kesi nyepesi kama unavyodhani. Siku ameleta kwangu kwa hospitali, mama akasema siendi, naenda kwa mtumishi. Akaletwa, tunaingia kuomba, mtoto anafanya baba, namwambia baba ni unanitoa sadaka baba. Haya mambo yapo na yanafanyika. Kwa nini? Mtoa sadaka amemwamini Mungu atakaye mpokelea sadaka. Haikuwa kesi nyepesi kwa yule binti. Baadaye ukaja mzimu wa mganga wa kienyeji. Namuuliza, wewe unataka nini? Anasema nimepewa milioni 20 ili nimuue, na ndo maana nilimfelisha shule. Hatakiwi kusoma ili asaidie biashara za baba yake. Wazazi wangapi leo wameruhusu watoto wao wa kuwazaa watumike kama sadaka kwa kwa ajili ya biashara zao? Wangapi? Tunamfungua mtoto, ulikuwa wapi? Mama, nilikuwa nimelazwa hivi, mbele yangu kuna shimo, huku puani nimewekewa pamba, halafu nimefungwa kitambaa cheupe kuanzia miguuni mpaka kichwani, na huku hivi nimefungwa kamba. Lakini mama, mbona nilimuona baba amesimama pembeni yangu na watu wengine? Hizi shuhuda ni ngumu sana hata kuzishuhudia. Unasemaje? Mama, nilikuwa nimelala nimenyoka namna hii, huku puani nimewekewa pamba. Kumbuka ameletwa kwangu, amebebwa, hawezi kuhema. Ndio yule mnapeleka hospitali amezima, wanasema alibanwa na pneumonia. Kristo apewe sifa. Ehe, wakati napambana nyinyi huku mnaniita, pembeni kwenye lile shimo nilimuona baba na watu wengine. Kwa nini baba anafanya hivyo? Anamjua Mungu anayemtolea sadaka na anamwamini. Pointi ya tatu, nimemaliza hiyo. Kristo apewe sifa. Pointi ya tatu, waga nikifundisha, nikiwaambia watu kwa habari ya kusimama na Mungu, mnapaswa kuelewa. Pointi ya tatu inaonyesha ukunjufu wa moyo wa mtoa sadaka kwa Mungu anayepokea sadaka. Unapotoa sadaka ni dalili mojawapo ambayo inaonyesha namna gani ukunjufu wa mtoa sadaka kwa ajili ya Mungu atakayepokea hiyo sadaka. Wakorinto wa pili sura ile ya 9 ule mstari wa 6 na wa 7. Sadaka inaonyesha ukunjufu wa moyo. Wakorinto wa pili sura ya 9 ule mstari wa 6 na wa 7. Bwana asifiwe. Biblia inasema hivi, lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Yesu Kristo apewe sifa. Inaonyesha ukunjufu wa moyo. Maandiko yanasema apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu. Kumbuka pointi yetu ya kwanza, nilikwambia Mungu haangalii sadaka inayotolewa, anaangalia moyo unaotoa sadaka. Kwa ukitoa kwa haba kulingana na ulivyoamua moyoni mwako. Kumbuka tunaposema haba hatuongei wingi wa vitu. Yule mwanamke wa nini, mjane, mwanamke mjane alitoa senti ngapi? 2 tu. Halafu alipotoa zile senti 2, Yesu mwenyewe alikuwa amesimama kwenye sanduku la sadaka. Akasema hivi, nawaambia hivi, mwanamke huyu mjane ametoa sana kuliko matajiri wale. Kwa hiyo kile ambacho moyo wako umeona, hii ndiyo sadaka ya kumpelekea Bwana, Kwani moyo wako umekitafsirije? Yaani tafsiri ya moyo wako ndiyo matokeo ya utakachokipokea. Unajua unaweza ukatoa sadaka kabisa alafu moyoni mwako unasema yani leo sijatoa. Kwa sababu wakati mwingine huwaga mpaka tunalazimishwa. Kwa mfano kwenye harambee tunapiga debe we, tunaongea we, mpaka tunatumia na maneno mengine ambayo sio ya kimungu. Kwani nasema uongo? Bwana asifiwe. Ndio mtu anaguswa anatoa. Moyoni mwako umefasiri nini? Umelazimishwa, umetoa kwa hiari. Apandaye haba, yule mama alibeba senti 2 kwa hiari, kwa hiari ya moyo wake, akazipeleka kwenye sanduku la sadaka. Halafu Yesu anasema ametoa kuliko wote. Kile kinachotolewa na moyo wako ndio ukarimu wako. Yaani kwamba moyo wako umekunjuka kabisa kwa Mungu, ukatoa kwa moyo wa dhati kwamba Mungu, naiachilia hii sadaka kwa ajili ya kazi yako, nataka nikuone, nataka ukafanikishe semina, nataka ukaguse kimoja, hii sadaka ikafanye kazi yako, watu wako wafunguliwe, mimi ninaiachilia kwa ajili ya kazi yako. Uwe na uhakika moyo wako utakachokisema ndicho ambacho Mungu anayepokea sadaka yako atakitafsiri. Yaani Mungu atatafsiri kile moyo wako umetamka. Anasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni, kuamua. Na ndio maana wakati Ibrahim anaenda kumtoa Isaka, hata Sara hakuambiwa. Soma kwenye maandiko, kama Ibrahim alitoa taarifa kwa Sara, hakusema. Akabeba wale wajakazi wake akaenda nao. Alipofika karibu na milima ya Moria akasema, hey, hii sadaka hii ni ya kutoka moyoni, mtu mwingine haielewi. Hawa jamaa nikienda nao kule milimani sana mchinja watanizuia. Akawaambia hivi, sasa sikilizeni, nitakwenda mimi na kijana, nisubirini hapa, tukimaliza kutoa sadaka tutawarudia. Akawaacha, akaenda na Isaka peke yake mlimani. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini? Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake. Kile unachokisikia na ukunjufu ulio nao kwa Mungu unayemjua. Maana unajua usipomjua Mungu hutatoa sadaka sawa sawa. Umekunjuaje moyo wako? Anasema si kwa huzuni wala si kwa lazima. Hivi mara ngapi tunalazimishanaga kutoa sadaka? Mara ngapi unalazimishwa kutoa sadaka? Mara ngapi? Wewe hujaahidi, ahidi tu. Mpaka tukusemeleshewe, tukupampu na maneno, tukupampu na maneno. Besa si kwa lazima. Maana Mungu humpenda yeye atoae kwa moyo wa ukunjufu. Kristo apewe sifa. Zaburi ya 54 mstari wa 6. Niende kwenye pointi ya 4. Alafu tuende tukaombe baada ya pointi ya 5. Zaburi sura ya 54 na ule mstari wa 6. Biblia inasema, kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu, E Bwana, nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Haya ni maombi ya Daudi, anajisemesha mwenyewe. Sadaka inaonyesha ukunjufu wa moyo wa mtoa sadaka. Daudi anasema kwa ukunjufu wa moyo, kwamba nimeamua mwenyewe kwa hiari yangu, halafu nikishakutolea dhabihu nitalishukuru jina lako, maana ni jema. Pointi ya 4, sadaka inaruhusu adui yako Apigwe mbele yako. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 5 hadi ule mstari wa 12. Sadaka inaruhusu adui yako apigwe mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kazi ya sadaka, itaruhusu adui apigwe wakati unatazama. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 7 kuanzia mstari wa 5, Biblia inasema, Samueli akasema, wakusanyeni Israeli wote Mispa, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Mispa, wakateka maji na kuyamimina mbele za Bwana. Wakafunga siku ile, wakasema huko, tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua wana wa Israeli huko Mispa. Hata Wafilisti waliposikia ya kuwa wana wa Israeli wamekusanyika huko Mispa, mashehe na Wafilisti walipanda juu ili kupigana na Israeli. Nao wana wa Israeli waliposikia wakawaogopa Wafilisti. Wana wa Israeli wakamwambia Samueli, usiache kumlilia Bwana Mungu wetu kwa ajili yetu, kwamba atuokoe na mikono ya Wafilisti. Ndipo Samueli akatwaa mwana kondoo mchanga, akamtolea Bwana sadaka ya kuteketezwa nzima. Samueli akamlilia Bwana kwa ajili ya Israeli, Bwana akamuitikia. Hata Samueli alipokuwa akitoa hiyo sadaka ya kuteketezwa, Wafilisti wakakaribia ili kupigana na Israeli. Walakini Bwana akapiga ngurumo, mshindo mkubwa sana juu ya Wafilisti siku ile, akawafadhaisha, nao wakaangamizwa mbele ya macho yao. Nao watu wa Israeli wakatoka Mispa, wakawafuatia Wafilisti, wakawapiga hata walipofika chini ya Bethkari. Bwana Yesu asifiwe. Hii ilikuwa ni vita kati ya Wafilisti na Waisraeli kipindi cha Samueli. Walichoka Israeli, wakakaa mahali wakasema, sasa vita imekuwa ngumu, Samueli tusaidie. Kristo apewe sifa. Tusaidie kusema na Bwana ili atusaidie juu ya vita ya Wafilisti. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Ukianzia kwenye ule mstari wa 6 utaona Samueli anawasemesha wana wa Israeli kwa habari ya sadaka. Anasema wakusanyeni wote. Bwana Yesu asifiwe. Asema wakateka maji wakayamimina mbele za Bwana siku ile, wakafunga, wakasema kwa tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akawaamua. Ukianzia mstari wa 7, twende mstari wa 7. Anasema Wafilisti waliposikia wamekusanyika huko, nao wakajipanga. Yaani kwa mfano hapa tuko kwenye semina tunajifunza, na wachawi wengine wapo mumu. Uwe na uhakika wanajipanga kuhakikisha kwamba kila unachokipokea hakitakusaidia.